Mstari wa 23. Uwe mwangalifu kutimiza nadhiri uliyotamka kwa mdomo wako.
Uwe mwangalifu kutimiza nadhiri yako uliyetamka na kinywa chako, kwa maana
Kutimiza nadhiri uliyotamka kwa mdomo wako. Kwa maana ulimwahidi Mwenyezi Mungu, Mungu wako, kwa kupenda kwako.
uliahidi Mwenyezi Mungu kwa kupenda kwako. Biblia imesema usikawie kutimiza nadhiri yako uliyeweka mbele za Mungu, kwa sababu kutotenda hayo utakuwa mwenye dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nadhiri ni nini? Nadhiri ni jambo lolote umetoa kwa kinywa chako machoni mwa Bwana au katika nyumba la Bwana, hata sio kanisani peke yake, jambo lolote. Kuna mama ametoa ushuhuda hapa na akasema ya kwamba aliambia Mungu wakati alikuja hapa, hiyo ni nadhiri. Umeahidi Mungu, Mungu ukinipatia contract ya 5 million, I'll make sure 100 nitakuletea. Hiyo ni nadhiri, hata kama ameongea na dhamiri yake. Ana alikuwa na kilio cha mtoto. Hiyo ni kitabu ya Samueli wa kwanza, inasema ya kwamba Ana akaahidi Mungu. Biblia inasema alipokuwa katika nyumba la Bwana akawa na kilio na machozi. Na wakati mwingine mtumishi wa Bwana Eli akamkuta pale, akamuuliza Ana, kwa nini mnakaa mama amekunywa divai asubuhi? Akamwambia, mimi hapana, sika hivyo, niko na kilio ndani ya moyo wangu. Haleluya.
Amen.
Akaanza kulilia Mungu. Maandiko inasema ati mdomo yake ikawa inacheza peke yake. Na akaahidi Mungu, akamwambia Mungu, utakapo nipa mtoto, na si mtoto peke yake, mtoto wa kiume, huyo mtoto hatanyolewa nywele. Kitu ya pili, akiwacha kunyonya nitamlete nyumbani mwako. Hebu soma.
Samueli wa kwanza mlango wake wa kwanza mstari wa 9.
Soma.
Maandiko inasema siku moja walipokuwa wamemaliza kula na kunywa katika nyumba ya Mungu huko Shilo, Hana akasimama.
Ona.
Wakati huo kuhani Eli alikuwa amekaa kwenye kiti karibu na mwimo wa nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Alikuwa amekaa pale karibu na madhabahu pale. Eli ni kuhani, alikuwa kuhani wa Bwana, alikuwa kuhani ambaye yeye ndiye alikuwa anatoa dhabihu kwa Bwana, watu wanakombolewa, watu wanabarikiwa, watu wanainuliwa. Alikuwa amekaa pale, naye Ana amesimama.
Hana alikuwa na huzuni sana,
Ana alikuwa na huzuni sana. Kwa sababu gani? Ya kukosa mtoto.
na alipokuwa anamuomba Mwenyezi Mungu akawa analia kwa uchungu.
Na alipokuwa anaomba Mungu akawa analia kwa uchungu.
11 Akaweka nadhiri akisema,
Watu wengi ukosea Mungu, wanaweka nadhiri wakati wako katika hali ya shida. Akaambia Mungu katika kilio machozi, akaweka nadhiri. Na hivyo ndivyo watu wako hapa. Wengine hapa hawana kazi. Anaambia Mungu, nikipata kazi mshahara wa kwanza nitakupatia. Wakati ameambia Mungu hivyo, naye Mungu amesikia, kwa sababu Mungu anapenda nadhiri sana. Hakuna mtu anapenda nadhiri kama Mungu. Na Mungu anapelekana nadhiri yake, anapenda covenant, kuweka agano. Ni agano umeweka na Mungu, anaifuatilia sana. Ana akaweka nadhiri na akaambia Mungu, ukisikia kilio changu, akaweka nadhiri.
Akaweka nadhiri akisema, Ee Mwenyezi Mungu wa majeshi,
Ee Mwenyezi Mungu wa majeshi,
kama tu utayangalia mateso yangu mimi mtumishi wako,
kama tu utaangalia machozi yangu mimi mtumishi wako,
ukanikumbuka mimi bila kunisahau
bila kunisahau mimi mtumishi wako.
mimi mtumishi wako,
Sasa ni huyo ni Ana anasema mimi mtumishi wako,
ukanijalie mimi, samahani,
ukanijalia mimi mtoto. Endelea.
ukanijalie mimi mtumishi wako mtoto wa kiume,
Mtoto wa kiume,
nitakupa wewe Mwenyezi Mungu mtoto huyo
nitakupa wewe mimi Mwenyezi Mungu huyo mtoto. Haleluya. Sikia, hana mtoto. Amelia miaka yote, amedhihakiwa na Penina. Penina anakuja asubuhi. Maandiko inasema ukisoma mwanzo hapo mwanzo kabisa inasema Penina alikuwa anajitokeza kila wakati na mtoto wake, anazidi kumuinua pale. Na unajua mtu akitaka kukudhihaki ile maneno anaongeaga. Hata kule mnakaa kwa plot, kama hujabarikiwa na unaenda kanisa za yote na hujabarikiwa, watu wanasemaga naoge muona magithie kanitha Na wajai barikiwa, yani matope. Anakarukisha mbele ya Ana. Ana akiona vile mtoto anarukishwa. Unajua wengine wanasemaga, hawajaisikia uchungu. Na ni kudhihaki. Akalilia Mungu kwa uchungu. Wakati kama huu nataka kusema, wakati uko katika shida unaweka nadhiri, lakini unakosa kutimiza nadhiri. Soma umalize.
Mwenyezi Mungu, mtoto huyu awe wako maishani yake yote.
Sikia, mtoto huyu awe wako maishani mwako yote.
Yake yote. Wembe hautapita kichwani pake kamwe.
Wembe hautapita kichwani mwake kamwe.
Hana aliendelea kumwomba Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu, na kuhani Eli akawa anaangalia midomo yake.
Eli mtumishi wa Bwana akawa, unajua Eli hakuwa mtumishi, alikuwa amezoea kusikia sauti ya Mungu, lakini alikuwa kohani, akijua kile huyu anasema. Akawa anamwangalia, anaona midomo, midomo ndio inaongea. Anaongea tu in spirit. Mtu wa ndani anaongea, naye midomo hapa analia. Endelea.
Hana alikuwa akiomba kimoyomoyo,
Ana alikuwa anaomba kimoyomoyo,
lakini midomo yake ilikuwa inacheza cheza.
lakini midomo yake ilikuwa inacheza cheza. Akaweka nadhiri. Hapo nataka tushike. Akaweka nadhiri. Hana mtoto mwingine, lakini ameahidi Bwana tu kwa sababu anataka aondolewe aibu. Ni aibu anataka aondolewe. Akaambia Bwana, ukiniondolea hii machozi na aibu ya kukosa mtoto, huyo mtoto nitakayepata hatanyolewa kichwa, nitakupatia awe wako. Haleluya.
Amen.
Wapendwa, angalia, ni mtoto mmoja peke yake, hauna mwingine, lakini umesema na moyo wako nitakupatia. Ni kama Ibrahimu, mtoto ni mmoja, Mungu amemwambia nitolee dhabihu, amemchukua amempeleka pale akamchinje, amtoe dhabihu. Sio jambo la kawaida, ni jambo liko na uchungu hata kama unalitoa. Sema amen.
Amen.
Na ndio katika kitabu cha Mhubiri inasema hata kama itakugharimu kiwango gani, timiza nadhiri yako. Ambia mwenzako, timiza nadhiri yako.
Timiza nadhiri yako.
Wewe ndio umefanya ukose kuona Mungu akikubariki. Usoma 23 mstari.
23 maandiko inasema, Elikana mumewe akamjibu,
Elikana mumewe akamjibu,
fanya unaloona linafaa,
fanya unaloona linafaa.
ngojea hadi utakapomwachisha mtoto.
Sikia hapa, unajua wakati umeweka ahadi ya mkwagi na bwana yako, unakuwa wewe peke, saa ingine uko peke yako, ni kwa sababu wewe ndio unasikia uchungu. Yeye wakati aliahidi Mungu, bwana yake hakuwa pale. Unajua bwana alikuwa na mwanamke mwingine, alikuwa na Penina, na Penina alikuwa na watoto. Kwa hivyo uchungu haikuwa kwa bwana yake, uchungu ilikuwa kwake peke yake. Elikana hakuwa na shida. Hai. Saa ingine shida yako sio shida yenyu, shida yako ni wewe binafsi. Na wakati inakuja wewe ndio unajua vile utaitatua. Sasa aliahidi Mungu akiwa peke yake, na wakati alipata mtoto akaambia bwana yake Elikana, mimi niliahidi Mungu ya kwamba nitakapopata mtoto wa kijana, huyu mtoto nitapeleka katika nyumba ya Bwana. Naye Elikana akawa ni mtu hataki upingamizi, ni mtu anapenda kutimiza nadhiri yake.
Mumewe akamjibu, fanya unaloona linafaa,
Fanya unaloona linafaa.
ngojea hadi utakapomwachisha mtoto kunyonya.
Mambo mengine haitaki compromise, haitaki nini? Hakuna kujadiliana. Compromise no. Hakuna kujadiliana. Wewe ndio uliahidi Mungu. Unajua kuna watu wengine, acha nikwambie the truth. Na hapo ni mzuri kuongea. Mtu anaambia Mungu, Mungu, nataka nikiombewa vile Mungu ameniahidi kupitia kwa mtumishi wake, nikipata mshahara yangu ya kwanza, Mungu nitakuletea. Ikifika hiyo mwezi utalipwa. Kulipo utalipwa, si umefanya kazi?
Ndio.
Unasaka mawazo kutoka hapo kwa kazi mpaka kwa nyumba. Sasa hata yeye Mungu si unaona tu wewe unaona. Unaona hata sijafunika mashimo, si unaona yeye Mungu wewe. Si unaona hiyo nilikuahidi sikatai, lakini unaona vile Mungu mambo iko. Si ndivyo mnafanyaga? Unaona Mungu, please Mungu, wewe nisamehe tu, acha nikule hii, hiyo ingine nitakupatia. Inaenda inaenda inaenda. Nadhiri uliweka. Miezi 3 ikiisha unafutwa kazi. Unaanza kusema kwani Mungu ni muongo, aliniahidi kazi atanipatia. No, no. God is faithful. God is faithful.
Is faith.
Unapokosa kutimiza ile mambo inakufuataga. Sijui kama mnajua hivyo. Unakulia mwingine jaro anakauka mpaka midomo hakuli, hata mwili imekonda ni kama mtu haogagi.
Na ni wewe umemdanganya utamuoa. Hiyo wacha nikwambie, vunja hiyo agano. Sema amen.
Amen.
Ni mzuri kuvunja hiyo agano isikuje ikalete shida. Na nikisema hivyo, angalia mtu anaitwa Jonathani na Daudi. Unajua unasema hii pasta naye ametoa wapi? Jonathani na Daudi hawakuwa wameapa machoni mwa Mungu, waliongea wote wawili. Ni kweli? Wakaidiana. Jonathan na Daudi walikuwa marafiki. Na Jonathan aliambia Daudi siri zote za baba yake Sauli. Akamwambia, baba yangu Sauli anataka kukuua Daudi, lakini mimi naona wewe ni mtumishi wa Bwana, utakapokuwa mfalme usinisahau. Sikia, wameongea. That's agreement between two people. Wameahidiana. Maandiko inasema Sauli akakufa, Jonathani akakufa, lakini Daudi alikuwa hai. Wakati Daudi, wakati mmoja akakumbuka kuna ahadi aliweka
Na Jonathan. Na Jonathan.
na Jonathan. Wakati alikumbuka ile ahadi, maandiko inasema, hiyo ni kitabu cha Wafalme wa Pili. Jonathan amekufa, Daudi amebaki, na walikuwa wameongea, utakapokuwa mfalme usikuje ukasahau na mimi. Sema amen.
Amen.
Daudi, Biblia inasema Daudi akawa mfalme, Sauli akakufa, Jonathan akakufa, familia yote ikaka kama imeisha. Biblia inasema Daudi akakumbuka agano lake na nani? Na Jonathan. Jonathan amekufa, but there is a covenant. Nimekuambia ushuke sana jambo lolote unafanya kama mchezo, inaweza kukuletea shida katika maisha yako, inaweza kufanya maisha yako ikae maisha ya shida ukiwa umeweka covenant. Wengine wanafanyaga hivi, wanakata damu, anamwambia oja na yeye kata yako tuojane, hatutaachana milele. Ujue umeweka makosa. That is a kama unataka ndoa.
Covenant.
Kuna mama alikuja kwangu, wakawa walikuwa wameoana, watoto walikuja wakaachana. Kabla waachane, wakati walikuwa wameona, walifanya agreement na covenant ya damu. Wakafanya hivi, huyu akakata mkono akaonyesha mwingine, na huyu akaonyesha, akasema kila kitatutenganisha ni kifo. Wakati alikuja kwangu, nikamwambia Mungu ameniambia hivi, wewe ndio ukuje pengine upate nyumba yako au ukae maisha mazuri, lazima uvunje. Sema covenant. Sema covenant.
Covenant.
Kwa sababu usipovunja covenant, ile jambo inaweza kaa ikikusumbua maishani mote. Unaona hakuna amani, hakuna ndoa inasimama, unakaa na shida, unasema ni kurogwa. Si kurogwa, uliweka maagano.
Kitabu cha Samueli wa pili mlango wake wa 9 kuanzia mstari wa kwanza.
9 mstari wa kwanza.
Siku moja Daudi aliuliza, je, kuna mtu yeyote aliyesalia katika jamaa ya Sauli?
Aha, sikia. Daudi akauliza, je, kuna mtu yoyote amebakia katika nyumba ya Jonathani?
Kama yuko, ningependa kumtendea wema kwa sababu ya Yonathani.
Kama yuko, ningetaka kumtendea wema kwa sababu ya Aha, sikia, familia imeisha.
Yonathani.
Unajua Jonathani alikuwa mtoto wa Sauli, na Sauli ndiye alikuwa the king of Israel. Na sasa Mungu ametoa ufalme kwake, amepatia Daudi, na kupitia Daudi ndio apate ushindi. Jonathani alipitia pale. Unajua kuna watu hapa wanafanya kazi na mabwana zao na mabibi zao, wakati wametajirika walitoka kwa shida, wanasahau na bibi yake. Unasahau na bwana yako, unaanza sasa madharau, unasema hizi vitu ni zangu. Oh, wacha nikuambie, hiyo jambo haitakupatia amani mpaka wakati utakumbuka nadhiri yako. Sema kumbuka nadhiri yako.
Yes. Kumbuka nadhiri yako.
Sema kumbuka nadhiri yako.
Kumbuka nadhiri yako.
Endelea.
Mtumishi mmoja aitwaye Siba aliitwa kwenda kwa Daudi.
Mtumishi mmoja anaitwa Siba akaitwa aende kwa Daudi.
Mfalme Daudi akamuuliza,
Mfalme Daudi akamuuliza,
je, wewe ndiwe Siba?
je, wewe ndiye Siba?
Naye akajibu, ndiyo, mimi mtumishi wako ni yeye.
Naye akajibu, ndio mimi mtumishi wako.
Mfalme akamuuliza, je, hakuna mtu yeyote aliyesalia katika jamaa ya Sauli?
Mfalme akamuuliza, je, hakuna mtu hata mmoja amesalia katika nyumba ya Sauli?
Kama yuko, ningependa kumtendea wema wa Mungu.
Kama yuko, ningetaka sikia hapa. Haleluya. Hapa ndio Mungu ameingilia. Wakati walikuwa wanaidiana, hakuna mahali Mungu anaonekana. Waliaidiana mtu kama mwanadamu wa kawaida. Hapo tunasema watu wengi wanaahidi Mungu.
Hata pengine unaambia Mungu, nitaenda nikufanyie kazi. Hata unasimama hapa mbele ya watu ukipakwa mafuta, wewe ni mtumishi wa Mungu. Baba, nikienda kule sitakuwa nikinyang'anya watu pesa, nitafanya mapenzi yako, sitafanya ukitoka hapa unaenda kufanya mambo yako. Ile nadhiri umeweka mbele za Mungu itakumaliza. Nadhiri sio pesa peke yake. Nadhiri yoyote umeweka inakuwa shida kwa watu. Sema amen.
Amen.
Inaweza kukumaliza. Nadhiri yoyote umeahidi mtu inaweza kuleta shida maishani mwako. Sio kifo peke yake. Inaweza leta kifo kwa maisha. Inaweza leta kifo kwa baraka zako. Inaweza leta kifo katika ndoa yako. Inaweza leta kifo katika jamii yako. Kwa sababu ni jambo uliahidi na Mungu alikuwa anasikia. Hatuoni Mungu, lakini Mungu anakuwa karibu na sisi. Tunapoahidiana, Mungu ako hapo. Is our mediator, ako katikati, anasikia. Malaika wako hapo wanasikia, wanakibisha habari. Huyo ameahidi. Sasa Daudi anasema ya kwamba kuna mtu yoyote ndani ya nyumba ya Sauli amebakia ambaye nimtimizie ahadi ya Bwana.
Siba akajibu, yuko mwana wa Yonathani, mwana wa Yonathani, lakini yeye ni kiwete.
Siba akajibu, yuko mwana wa Jonathani, lakini yeye ni kiwete.
Mfalme akamuuliza, yuko wapi?
Mfalme akamuuliza, yuko wapi?
Siba akajibu, yuko nyumbani kwa Makiri mwana wa Amieli huko Lodebar.
Siba akajibu, aha,
Basi mfalme Daudi akatuma watu, naye akaletwa kutoka nyumbani mwa Makiri mwana wa Amieli huko Lodebar.
aha, aha, aha,
Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani na mjukuu wa Sauli akaenda kwa mfalme Daudi, akaanguka kifudifudi mbele ya mfalme Daudi, akasujudu.
mhm, aha,
Daudi akamuita Mefiboshethi, naye akajibu, naam, mimi hapa mtumishi wako.
very good. Aha. Naye akajibu, na mimi hapa mtumishi wangu.
Daudi akamwambia, usiogope, mimi nitakutendea wema
Daudi akamwambia, usiogope, mimi nitakutenda wema kwa sababu ya baba yako Jonathani.
kwa sababu ya baba yako Yonathani. Ile ardhi yote iliyokuwa ya babu yako Sauli
Ile ardhi yote ilikuwa ya baba yako nitakurudishia,
nitakurudishia, nawe daima utakula mezani kwangu.
nawe daima utakula mezani mwangu. Sema amen.
Amen.
Waliweka nadhiri na Jonathani. Hata unakumbuka wakati moja Daudi alikuwa kwa shamba amejifisha, naye Sauli alikuwa anatafuta Daudi amuue, na walikuwa wameongea na Jonathani ya kwamba baba yako utakaposikia akitoka nje akuja au usikie wakiwasiliana vile watanimaliza, wewe utatoka nje uchukue mshale utupe mbele yangu, nikiona mshale nitatoroka. Jonathani akafanya hivyo. Hakuna kitu mzuri kama upendo wa ukweli. Wacha hii upendo mnaweka kando. Imagine baba amezaa mtoto, lakini mtoto amejua the truth of God. Amejua ukweli wa Mungu. Ameweka agano na yeye na Mungu, na amesema yeye hata kama baba yake amemzaa hatakubali Daudi auawe. Mpako mafuta wa Bwana akasimama na yeye. Naye maandiko imesema ikafika wakati. Sema amen.
Amen.
Ikafika wakati hata kama wote wameisha, Daudi akakumbushwa na Mungu, kuna kitu ulikuwa umeahidi. Kuna kitu uliahidi.
Ulikuwa umeahidi.
Na wakati uliahidi, uliambia Jonathani utakaposhida hautasahau na yeye. Akatumana mtoto wa Jonathani aletwe, na alikuwa kiwete. Biblia imesema hapo mzuri, akaambia ule kiwete ya kwamba mimi nataka nikufanyie wema ambaye ningefanyia Jonathani baba yako, na nitakupatia shamba ya babu yako Sauli yote. Akampatia. Amen.
Amen.
Tena akamwambia hautakuwa ukikulia huko, utakuwa ukikulia meza yangu. Kwa sababu hata kama baba yake Jonathani angekuwa hai, angepatiwa pengine vice president au prime minister, wangekuwa nakaa naye hapa kwa hapa. Kwa hivyo akajua hata kama baba yake amekufa, nitafanya ule mtoto akuleke kwa nyumba yangu, ndio ukumbusho wa baba yake iwe kikumbukwa. Sema amen.
Amen.
Ambia mwenzako, kumbuka nadhiri.
Kumbuka nadhiri.
Kumbuka nadhiri.
Kumbuka nadhiri.
Mwambie kumbuka nadhiri.
Kumbuka nadhiri.
Wacha kuchukua mambo yote kawaida. Nadhiri iko na nguvu. Mwambie nadhiri iko na nguvu.
Nadhiri ina nguvu
Nadhiri inafanya kazi.
na kuna vile inafanya kazi.
Amen.
Amen.